Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa, ukiwa na mimi Haifa Muhammad na ustadha wetu Ustadha Muzna, ambaye siku ya leo pia tumeweza kumpata ili aweze kukufaidisha wewe mpenzi mtazamaji uweze kufahamu masuala mengi kuhusiana na ndoa. Na insha Allah katika mada yetu ya leo mpenzi mtazamaji, tunaenda kuangazia changamoto za ndoa. Changamoto zipi wanandoa wanapitia na ni jinsi gani wanaweza kukabiliana nazo. Na insha Allah tukielekea kwa ustadha wetu tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kutuandalia siku ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana.
Shukran, shukran.
Alhamdulillah tena kuwa na wewe.
Alhamdulillah, na mimi pia nashukuru kuwa nanyi katika mada hii ambayo kwa kweli ni mada ambayo tunatakiwa tuyazingatie na tunatakiwa tupate mwelekeo wakati mwingine, manake kuna wakati mwingine tunakwama kutokana na kutojua, na anayejua zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa tuyafanyie kazi madogo au kidogo ambacho tulicho nacho.
Alhamdulillah. Sana. Ndiyo. Hakika. Ndiyo.
Kama vile tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, baada audhu billahi minashaitani rajim, waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Ndiyo. Sharran
Hasa katika mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie, tunaona wakati mwingine tunapuuza, ndio hiyo tunaona jambo ambalo ninalifanya ni jambo ndogo tu, pengine halina athari yote.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati mwingine ndio hilo jambo linakuwa lina athari, lina athari katika yani ndo tunaambiwa tujiepushe na vitu ambazo zinalete kulete ikhtilafu katika ndoa, walau kama ni jambo ndogo. Tujitahidi tusiyapuuze.
Ndiyo.
Wakati mwingine unasema si nimetoka tu hapa kwa jirani, mimi sijachukua, na tunajua kiukweli kutoka yani kisheria mwanamke wa Kiislamu au mke kwa upande wa mume wake, haki kwa upande za mume, haki zako kwa upande wa mume wako, kutoka katika njia ambayo utatoka bila ruhusa ya mume wako. Lakini pengine unatoka unasema si hapa tu kwa jirani.
Ndiyo.
Aya, kwa jirani hapo wakati wako umeuchukua wakati kiasi gani? Nakuta ni kana kwamba umetoka hapo umeenda hadi umesafiri mpaka Dubai. Umekaa kule ndani mkaa mnazungumza mazungumzo ambayo kama kila mtu na mazungumzo yake.
Ndiyo.
Kila mtu anapokutana na swahiba wake au rafiki yake au nani, na tunakuta we mwenyewe wakati huo unatakiwa ukae ukijua majukumu gani ambao unayo katika nyumba yako. Kila mtu mfano ana funguo zake. Mume wako alikuja masaa na masaa, yeye hana habari uko wapi.
Kweli.
Aya, na wewe mwenyewe umekaa pale, yani kwa raha mstarehe. Umefurahia kuongea, umekutana, ndio katika mambo ya Kiislamu, mambo ya kijamii, watu kujuliana hali, watu kutembeleana, mtu akiwa anamhitajia mwenzake, jirani kumhitajia mwenzake. Yani jamii ya Kiislamu inatakiwa kujuana, ndio kuna njia tofauti tofauti ambazo zipo za watu kuweza kujuana, kama vile tunaona tunachukua majalis, vikao vya majlis. Pale watu wanakutana, wanajuana, wanazidi kukumbuka. Lakini sasa tusipitishe ile mipaka, ukajikuta pengine wakati mwingine wakati wako wote unaoshikilia katika mambo ya jalasat. Jalasat ambazo pengine ukirudi ukimuuliza mume wako, je, uko radhi na vile ninavyofanya?
Kweli.
Nakwambia mimi kwa kweli, ama anaitikia kinagaubaga. Anakwambia ndiyo, lakini anakwambia akishaweka lakini, Aha, na mwingine anajua ndani imeingia lakini, basi ndo kabisa anaona ameruhusiwa.
Akishaweka lakini tu, unajua hapa si pazuri.
Lakini ndani imeingia nini? Imeingia neno lakini. Hasa pale rudi uangalie hii lakini, kwa ajili, kwa nini umesema lakini? Lakini kuonyesha kuna kitu ambacho hakimridhii. Yani hajaridhia 100%, pengine ameridhia 50%. Lakini ukimuuliza kiukweli, kiundani kabisa, yeye hajaridhia wewe kuwa ukitokatoka kila wakati.
Kama unavyojua una majukumu, kama vile unavyoona yale majukumu ya nje na pia majukumu yako ya ndani ya nyumba pia yaangalie.
Maana kuna wengine wako na ile tabia ya kupuuza, na ukiwa na kupuuza, nadhani pia ni changamoto ambayo wanandoa wanapitia, ile kupuuzana.
Tabia ya kupuuza, na ndio hiyo
Unaangalia kwamba huyu ashasema hivyo ndo hivyo.
ndio hiyo mithqala dharratin sharran. Unakuta wakati mwingine wanafanya mithqala, unaona asi ni kitu kidogo tu, nimefanya nini?
Ni kwa leo tu, ni kwa leo tu.
Ni kadogo tu kwa leo. Tumeelewana saa fulani yeye anarudi na saa fulani tukutane ndani ya nyumba. Wewe umeshika barabara nyingine, na hiyo barabara ndio alikuruhusu kutoka ile ile sehemu ambayo alikuruhusu na yani masaa yale alokuruhusu. Pengine dharura ndio imetokea na utakuja utajielezea. Lakini sasa ikifika marhala sasa wewe mwenyewe unachukua na unajipa ruhusa zako mwenyewe, unasema ruhusa si amenipa ya kutoka, ngoja nimpitie na shangazi yangu, nimpitie na mama mdogo pia, nipige ndege 10 kwa jiwe Kwa jiwe moja.
Moja. Ama unaamua kwamba mimi acha nitoke, ama yeye amekwambia kwamba usitoke, hajakupa ruhusha ya kutoka, lakini yeye ametoka ameenda zake kazini, unasema si hata niona huyu, acha mimi nitoke.
Hajakupa ruhusa ya kutoka, Aha. Lakini kuna yule ambaye anaona kila kitu, sisahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu.
Je, wewe ndoa yako ipo yani hapa ulipo katika hii ndoa yako, je, lengo lako, nia yako ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Si kumridhisha, maana kama ni kumridhisha Mwenyezi Mungu.
Kama ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kila hutua yote utakuwa ukiitizama,
Kila kitu kukwambia nafsi kwambia hivi, unakumbuka kuna Mwenyezi Mungu.
unapigana na ile nafsi wakati mwingine inna nafsa la amara tubisu. Wakati mwingine nafsi inakuamrisha mabaya, na wewe pia jaribu kupigana nayo. Hata hiyo mithqala dharratin sharan yara ambao Mwenyezi Mungu ataiona, ndio hiyo wewe mwenyewe mlango ukishafungwa, unaona mume wako katoka, aya, au mke wako katoka, ndio unatumia ile fursa ya kufanya mambo ambayo wewe mwenyewe unayataka, yani umekuwa huru.
Ndiyo.
Ndo kama vile tunavyosema paka akiondoka panya utawala.
Panya utawala.
Sasa pale angalia unatawala kwa njia gani? Tawala ndio, lakini tawala kutawala ambao ndani yake kuna ridha ya Mwenyezi Mungu. Ukimkumbuka Mwenyezi Mungu utakumbuka jambo hili halifai. Aya, na kama ametoka, kuna yule ambaye anaona kila kitu. Unaweza kujificha katika mambo ya unaweza kujificha kutokana na jicho la Mwenyezi Mungu?
Hauwezi.
Hauwezi. Tunaona kabisa kabisa mambo ambayo tunayafanya wakati mwingine kwa vile tunajua hapa mimi sionekani.
Kweli.
Lakini kama asili yako umeweka mimi mambo yangu yote namuelekeza Mwenyezi Mungu, pale utakuwa na hofu, khaufullah, yani ile hofu ya Mwenyezi Mungu. Na ukipata ile hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa yani uko makini katika mambo ambayo unayafanya. Na ile kupuuza au kughafilika, tusite, wakati mwingine kuna kughafilika kwa kweli. Kughafilika ni kitu ambacho kwa kweli binadamu tuko nacho, tunakusahau, tunakughafilika, kama vile tumeona pale tulivyoelezea mwanzo. Wakati mwingine ukishika simu na tunaingia kwenye haya mitandao, tukishaingia kwenye mitandao tunajikuta tunasahau majukumu mengine ambao tunatakiwa tuyatekeleze.
Ndiyo.
Lakini wakati mwingine ndio wewe uko makini, ukijua uko makini ni sawa. Pengine na ndio kama vile tunaona simu zetu hizi ambazo tunazishika hapa, wakati mwingine zinabadilika zinakuwa ni kisu.
Ndio.
Na kisu hicho hicho ambacho unakitumia huenda ukakitumia kikawa ni chenye kufaidi, na wakati mwingine kikawa kinafanya nini? Kinakudhuru.
Kikaharibu mambo, ndio.
Kama umetumia vizuri kisu chenyewe, kisu chenyewe utakuta kinatoa natija nzuri, lakini kama ukitumia katika njia ambayo inayofaa, wewe mwenyewe utajikuta unafanya nini? Unajikatakata mwenyewe. Na lengo la kisu ni kutumika katika njia nzuri au katika njia mbaya. Hasa kama masimu kama haya tunaweza tukaja tukafaidika nayo, tukatoa mambo ambayo naweza tukajiendeleza katika kielimu, katika mambo ya kufaidika, katika mambo ambayo wewe mwenyewe ulikuwa huna hujui, ukaweza kujua kwa kupitia mambo simu hizi hizi. Na wakati mwingine unajikuta wewe mwenyewe vitu ambazo unazitumia katika Mambo ya simu unakuta ni mambo ambayo yani ni kama lahu laibu. Unakuta ni vitu ambazo zinakupotezea wakati. Sasa we mwenyewe ndio utajipimia ujue, je, ni ipi ambayo inakuwa ni ya kunipotezea wakati na ipi ambayo. Na hizi simu ni kama mitego tumewekewa ili kuzorotesha maisha.
Ndiyo.
Manake ukitizama hata zama zetu za zamani, wazazi wetu wa zamani walikuwa hawana simu, lakini wengi wao walikuwa wakidumisha ndoa zao. Lakini hivi sasa baadhi ya watu wanaweza kuambia ndoa yangu imevunjwa na simu.
Ndiyo.
Ndoa yangu imevunjwa na simu.
Mi nakumbuka mamangu nikiwa niko na simu wakati sasa bado niko college.
Naam.
Sasa unajua nyakati hizo unakuwa na simu tu una scroll tu kila saa.
Kila saa.
Na ukumbuke labda umeacha chakula jikoni.
Naam.
Mama anasema ya kwamba Haifa, hizi simu ndio zitakuja zivunjie ndoa.
Sasa.
Kwa sababu hauwezi shika mawili.
Moja itachomoka.
Lazima moja itachomoka.
Kabisa.
Ndio utakuta mtu anakuwa katika simu, jikoni kule chakula kinaungua.
Oh, kwanza ukishikilia mambo mawili kwanza ya simu, unasahau kabisa, unatokomeza akili zako, zile concentration zako zote zinakuwa kwenye simu.
Na hakika kweli simu imekuwa ni kigugumizi kikubwa sana katika jamii na pia katika ndoa.
Sana, sana, sana.
Wanandoa wengi haswa wanawake, nadhani hii simu imetuharibu sana. Sasa hivi ukiangalia mitandao ya kijamii, watu ni kama wako na ndoa katika mitandao.
Naam. Naam.
Kesho unasikia fulani ameachana na mtu fulani.
Naam, naam.
Sasa nadhani simu imekuwa ni kitu ambacho watu wanafaa kujua kukitumia.
Naam, kabisa, na wakati ni kweli.
Haswa sisi wanawake. Wanasema kwamba mwanamume ametoka kazini, mke yuko kwa simu.
Naam.
Chakula hajapika. Mume anaitisha chakula, hapati chakula. Mke amefanya nini?
Sasa hapo ndio tukasema hujatekeleza majukumu yako.
Hujatekeleza majukumu yako kama mke.
Aslan. Kwa hivyo hapo hiyo ni kasoro moja ambayo umeifanya, lakini wewe mwenyewe utakuja kusema shetani ndiye aliniwasiwasi, shetani, kila kitu tunamsukumizia shetani.
Ndiyo.
Naam, ambapo si kweli.
Saa zingine ni nafsi yako wewe mwenyewe. Pigana na nafsi yako.
Wewe nafsi yako unatakiwa upigane na nafsi yako ile kughafilika na majukumu yako uweze kupigana nayo.
Ndiyo.
Na wakati mwingine kuna hiyo nafsi ambayo tumeisema nafsul amara bisui. Hii nafsul amara bisui utakuta we mwenyewe kama ukiilea itazidi kuwa ni kama mmea.
Ndiyo.
Mmea vile unavyozidi kuutunza vizuri, ukaupa maji, ukaupa mchanga vizuri, ukapata jua vizuri, unakuta mmea ule unafanya nini?
Ndiyo. Unachipuka vizuri.
Unachipuka vizuri, na unamea vizuri.
Ndiyo.
Na unang'aa, unapendeza. Sasa hiyo hiyo nafsul amara bisui ukiwa utaikuza ndio hivyo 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 itazidi kumea katika nafsi yako. Ndio hivyo hivyo itazidi kupata nafasi katika nafsi yako. Na ndio hiyo unaambiwa, lakini utakuta kuna mwingine ana kitu kinachoitwa nafsul lawama. Nafsul lawama, unakuta hiyo nafsu lawama unabaki baadaye unajirudia. Unabaki unafanya nini? Unajirudia. Na ndio unaambiwa kila kitu unachokifanya.
Unajilaumu sasa.
Unapoenda kuchukua simu, fikiria mara mbili mbili.
Ndiyo.
Je, hii simu ninapoichukua, je, kuna kitu kitanipungukia? Je, hii simu ambayo nimechukua, je, mambo yangu yote, je, nimeyatekeleza kama inavyopasikana?
Ndiyo.
Kama unajua haujatekeleza kile ambacho unachotakiwa, simu yenyewe pigana na nafsi yako, ndio hiyo nafsi ambayo inaamrisha. Sasa hiyo simu inakuwa ni nafsi ambayo imekuwa kwako, unaikuza. Lakini kama ukipigana nayo unakuta wewe mwenyewe unatekeleza kwanza majukumu yako na unajiwekea mipaka.
Ndiyo.
Mtu bila kujiwekea mipaka katika maisha yake, utakuta mambo mengi yanakuwa yanafanya nini? Yanazoroteka.
Ndiyo.
Mambo mengi yanaharibika katika nini? Mambo ndani ya nyumba yanaharibika.
Naam.
Na sababu na chanzo ni nani? Ni sisi wenyewe.
Ndiyo.
Kwa sababu hatuna nini? Mipaka katika mambo yetu.
Naam.
Simu nikiichukua ninaipa nafasi kubwa na napata ile ladha. Lakini wakati mi naingia katika majukumu ya ndani ya nyumba yangu, majukumu yangu mwenyewe, sipati ile ladha kama haya. Simu amekuwa ni kama ndio mume wangu wa pili. Simu amekuwa ndio mume wangu. Uliwahi kusikia mwanamke ana waume wawili? Lakini sasa siku hizi wanawake wanapata mume wa pili ambaye anakuwa ni nani? Ni simu.
Nasema huyu kama akinipa stress huyu pia ninakunitolea stress.
Aha, sasa hapa nakwambia wewe stress unatakiwa ujitoe na mume wako ama ujitoe na simu?
Na mumeo.
Na mumeo ndio unatakiwa ujizoeshe kujitoa stress na mume wako.
Naam.
Sio kujizoesha na kila kitu unajua kama tulivyosema unavyolea. Ukilea nafsi yako kuwa stress zangu mimi zinatoka kutokana na simu. Ndo ngoja niingie katika site ambazo zina vitu vya kuchekesha chekesha nicheke. Kwa nini usiende kuchekeshwa na mume wako?
Naam.
Na wewe kwa nini usiende kumsaidia mume wako akuchekeshe?
Naam.
Inawezekana.
Naam, shukran sana Ustadh. Acha tuchukue mapumziko, tukirudi tuweza kuendelea na awamu ya pili.
Inshallah. Naam.
Naona ni mada ambayo ni nzuri sana ili kuelezea changamoto zinazowakabidhi wanandoa.
Inshallah. Inshallah.
Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Ustadha Muzna ndani ya studio zetu za Mahditv. Binafsi nafurahika na mawasiliano yake, nafurahika na nasaha zake. Wanakuambia kwamba mshika mawili mmoja umponyoka. Je, huko nyumbani huko wewe kama mwanandoa unashika yapi? Na inshallah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Alhamdulillah, tukiwa naye ustadha wetu, naamini unazidi kufaidika naye, binafsi nafurahika na yeye sana, na naamini tutaweza kuzidi kuwa naye ili tuweze kupata nasaha za ndoa, kwa sababu naamini sasa hivi katika karne ya saa hii ndoa nyingi zinavunjika, ndoa nyingi ziko na misukosuko. Je, ni vipi tunafaa kuyatunza ama kuepukana na misukosuko hiyo? Sio kwa kupitia talaka, maana wanakuambia kwamba huenda talaka iko kwa sababu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka na kiko katika kitabu cha Qur'an, lakini Mwenyezi Mungu hapendi talaka. Na insha Allah, mpenzi mtazamaji, tukirudi kwake ustadha tuweza kufahamu mengi ambayo ameweza kutuandalia. Naam, karibu tena ustadha.
Shukran sana.
Naam, bismillah.
Shukran, shukran. Inshallah tunashukuru tena kwa hii fursa ambayo mmenipa au fursa ambayo mmetupa tuweze kukumbushana yale ambayo tunaweza tukaweza kufaidishana nayo katika mambo ya kujenga ndoa zetu.
Naam. Naam. Kabisa. Kabisa kabisa.
Na hapa tuko katika kusaidizana katika kujenga, sio kubomoa. Maanake kama tunavyojua kubomoa huwa ni rahisi na kujenga huwa ni ngumu.
Kweli. Ni ngumu, inachukua muda.
Hivi leo ukisikia mtu amesimamisha nyumba yake, muulize amepitia mangapi.
Mpe kongole.
Mpe kongore na hongera na pongezi.
Naam.
Lakini leo hii nenda kamwambie kaibomoe ile nyumba, hata ichukui siku mbili.
Mara moja.
Wakati alijenga kwa muda wa miaka, lakini anaibomoa kwa siku moja.
Na haitamchukua pesa nyingi,
Haitamgharimu yeye mwenyewe, Kujenga inamgharimu.
kuijenga itamgharimu. Ndio.
Na ndio hiyo katika kujenga, ndio hapo ndio huko katika mtihani. Manake kitu kizuri siku zote kinaandamwa.
Ndio.
Na adui mkubwa ambaye wa asili ambaye anaandama kitu kizuri ni huyu sheitani Ibilisi. Na ndio huyu anatunong'oneza kwenye zile fikra zetu. Manake binadamu lazima apigane na nafsi yake.
Kweli.
Na ndio hiyo tunaona katika maisha ya ndoa kuna alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati Wannas.
Wannas.
Mwenyezi Mungu hakutaja mnyama. Ukae na mbuzi miaka 25. Miaka 25 ukae na mbuzi katika nyumba yako. Hakuna siku atakuvunjia ndoa yako. Lakini sisi wenyewe kwa wenyewe binadamu tunaweza tukasaidiana katika kujenga na pia tukaweza kusaidiana kubomoa.
Na hili limenikumbusha pia kuna wazazi ambao katika jamii huwa hawataki ndoa za watoto wao zisimame.
Oh, hiyo sasa ndio Hiyo sasa ndio marhala inafika, ni marhala mbaya.
Kwa ushauri. Yaani inakuwa ni mtihani sana kuangalia mzazi, badala umuongoze mtoto wako katika ile njia ya kuhakikisha kwamba anatunza ile ndoa yake, wewe mzazi unakuwa wa kwanza. Hasa hili limetokea sana upande wa wazazi wa kike. Mtoto wake wa kike ameolewa, lakini anataka control kila kitu cha ule mtoto wake. Kuangalia yule mtoto sasa hayuko chini yake, yuko chini ya mume wake.
Msikitiko.
Inakuwa ni masikitiko makubwa katika hii jamii.
Masikitiko makubwa manake yeye mwenyewe na tukiangalia hata kwa upande wa kisaikolojia tunaona mambo ambayo sisi wenyewe hatukupata vile inavyotakiwa, tunatakiwa sisi wenyewe tujitahidi kuyapata.
Ndiyo.
Kama mimi nilileo katika jamii ambayo ilikuwa inanipa mapenzi, inanionyesha upendo, inanipa furaha.
Ndiyo.
Kwa hivyo na mimi familia yangu au jamii yani familia yangu ama Mume wangu au wanangu, nitajitahidi kulingana na hayo hayo malezi ambayo nililea. Na hapa kama ulivyogusia, kwanza mzazi. Mzazi ulipokabidhiana yule ukampa mme akapata, ukampa, ukatoa kijana wako, akawa sasa yule kijana ni mme wa mtu.
Ndio.
Aya, na ukatoa yule binti akawa sasa ni binti yako, tukatai, lakini ameongezeka sifa nyingine, amekuwa ni nani?
Ndio.
Ni mke wa mtu.
Ndio.
Sasa hapa wewe mwenyewe unatakiwa ukae na wale wanao kwa hekima. Ukae na wanao kwa hekima. Kufikia marhala, yani kitu mtu au yani ndoa ifike marhala isemekane chanzo na sababu cha ndoa ya hawa watoto wetu kuvunjika ni kutokana na mzazi.
Ndio.
Najua ni jambo ambalo linasikitika na tutakuwa na majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Linasikitisha sana. Nikasema wazazi wengi watakuwa masul upande haswa wa kuangalia watoto wao ama ndoa za watoto wao. Maana kama watoto wawili watakuwa wamekorofishana ama hao wanandoa, kuwasuluhisha.
Asante, wewe unatakiwa wadhifa wako ni nini? Kuwasuluhisha na kuwasuluhisha na kuwasuluhisha. Na usikate tamaa. Maadamu ijafikia marhala ya dharura, wewe fanya itmamu hujat. Timiza hoja. Timiza kila kitu ambacho unatakiwa ukitekeleze kwa ajili ya kutunza hii ndoa.
Na ndio maana hata inapofikia labda watu wanaoana,
Kiasi ambacho kama ulivyosema, halali ambayo inachukizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inamchukiza Mwenyezi Mungu ni halali, na ambayo inamchukiza Mwenyezi Mungu ni marhala ambayo inafikia inaitwa talaka.
Hakika. Talaka.
Na ndio tunaona katika sura ya Shura. Sura ya Shura, yani watu kukaa washauriane. Kuna watu kitu inakuja mambo ambayo yanatakiwa muyaweke pamoja. Wekeni vikao, hata kama ni vikao vingapi, lakini hakiwezi kukosa kutoa natija.
Kweli.
Na wewe mzazi ambaye unamhimiza, unampa ile nguvu, unamshawishi mwanao katika kuonyesha ni jambo la kawaida.
Ndiyo.
Kumbuka utakuwa na masuhulia.
Sasa ni masikitiko makubwa ukiangalia ustadha, talaka zimezidi.
Kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu kama yule, kama unaangalia tu mwanao, kumbuka na huyu ambaye amemchukua binti yako, ama huyu ambaye binti ya, au huyu ambaye amechukuliwa na mwanao, ambaye amechukua binti yako, au yule ambaye binti yako amechukuliwa naye. Pande zote mbili kuwa mwadilifu, kuwa na inswafu.
Ndiyo. Ndiyo.
Manake sisi tunaangalia, mimi naangalia mwanangu zaidi. Unasahau huyu mwanao, na huyu pia ana mzazi wake, na yule pia taangalia mwanangu. Wewe ukisema mwanangu na huyu anasema mwanangu.
Ni kweli.
Sasa hapa mwanangu mwanangu, kwa nini tusishikanishe ziwe, yani tuzifanye hawa ni watoto wetu?
Ndiyo.
Sio kusema mwanangu. Na unampa yani unampa nguvu ile ya kuweza kuona mimi hapa hata nikitoka sina shida. Najua mambo yale ambayo yanasababisha mara nyingi mtu anakaa mguu mmoja uko nje, mguu mmoja uko ndani.
Ni ile akili ya kuambiwa, ama mzazi utakuta wanasema ya kwamba mwanangu akikushinda kule njoo nyumbani.
Kwanza hapo ndo kabisa, subhana azza wa jalla wa astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi. Yani ukimpa kupata zile fikra, kumpa mwanao fikra kama zile, anakaa yani hata ile heshima kwa mume wake atakuwa hana, kwa sababu anaona mimi wakati wowote akinichanganya, akinisumbua, mimi nina pa kwenda.
Anakuwa hana.
Na kuna mwingine anavumilia ndoa kwa sababu hana pa kwenda. Na haifai ndoa ya aina ile. Ndoa inatakiwa, maadamu ndoa ni ya watu wawili, mnatakiwa mpendane, muwe na kuvumiliana, muwe na kuheshimiana, muwe na kujijua, muwe pia na ile kujua, kila mtu ajue majukumu yake, madhaifu ya mwenzio jua kuyasamehe, madhaifu ya mwenzio jua kuyafungia macho.
Madhaifu ya mwenzie,
Wakati unapokuwa, mtoe mfano, wakati unapokuwa katika swala, Ukipiga Allahu Akbar au takbiratul ihram, ukipiga takbiratul ihram, wewe unajitahidi usione vitu ambavyo viko nje.
Ndio.
Yani upambane hapo hapo, uconcentrate ama uweke zile fikra zako yani wazi wazi, ukijua kuwa hivi sasa ni wakati wangu wa kuongea na Mola wangu, hivi sasa ni wakati wangu wa kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unajitahidi kidhati kiasi ambacho ukiitwa nje unaweza kuitika. Huku nje umekataa kuitika, huku nje umekataa kuongea, lakini kule ndani ya swala unajitahidi kuongea. Unaongea na fikra zako. Je, unaongea na fikra ambazo zinamridhisha Mwenyezi Mungu? Hivyo hivyo katika mambo ya ndoa, unatakiwa we mwenyewe uconcentrate ndoa yako. Usisikilize mambo yaliyoko nje. Pamoja na kuwa ndio hakukosi mambo madogo madogo ambayo yanapenya katika ndoa yako. Unaona? Na kama vile vile swala, unajaribu yani kuweka zile fikra zako, unapigana na zile fikra zako. Jitahidi, unajitahidi ili upate ile ladha ile swala. Lakini kama ujitahidi kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniomba ni swali swala tano kwa siku, basi tu mimi niende nipige takbiratul ihram kana kwamba mimi nafanya mazoezi kwenye swala. Hapo tunatakiwa tukae tukijua ndoa ni kama ile swala. Usisikilize mambo ambayo yako nje.
Ndio.
Jaribu sana kuzingatia swala yako. Na vile vile jaribu sana kuzingatia ndoa yako. Mambo ambayo yanatoka kwa upande wa nje. Maadamu umepiga takbiratul ihram, maadamu umeingia katika uwanja wa ndoa, maadamu umeingia katika maisha ya ndoa, weka mbali mambo ya watu. Awe mzazi. Na kama ni mzazi unajua ni mwenye kukuelekeza na mwenye kukusisitizia kudumisha ndoa yako, mambo yake yafanye nini? Yasikilize na yathamini. Lakini kama ni mzazi ambaye unajua, mzazi ambaye ukirudi upande mwingine unaona yeye anakusisitizia kukuonyesha yani maisha unayoishi sio maisha yanayofaa. Wewe mwenyewe hata ulikuwa hujui kuwa hauko katika maisha ambayo yanafaa.
Ndio, ndio.
Hayafai. Wewe ulikuwa ukijua maisha yako ni maisha ambayo yako sawa kulingana na vile unavyomjua mume wako.
Ndio.
Na leo hii ndio unaona watu wanaangalia nje. Unakuta uko kwenye swala, uko kwenye swala, haupigani hata ufanyi jitihada kidogo kujaribu kupata kidogo ile ladha ya swala. Wewe uko kiwiliwili chako kiko kwenye swala, kiwiliwili chako kiko katika ndoa, lakini fikra zako haziko kwenye ndoa. Na ndio unakuta mambo mengi yanakuja yanaharibika katika maisha ya ndoa. Kwa sababu wewe mwenyewe fikra zako ziko wapi? Zinazunguka katika sehemu ambazo hazifai. Zizungushe fikra zako sehemu ambazo zinafaa. Na ndio utapata pia ladha ya swala, na ndio utapata pia ladha ya ndoa yako. Lakini ukizungusha fikra zako katika sehemu ambazo hazifai, tunaona hata kama inzi, mfano wa inzi, inzi anatafuta nini zaidi? Anatafuta sehemu ambazo inatoa harufu mbaya mbaya, ndio anaenda kupenya pale.
Ndio.
Lakini sehemu ambayo ina usafi, imetunzwa vizuri, afanye nini?
Afiki.
Kwa hivyo ndoa zetu tukiziachilia, tutajikuta inzi ndio wanafanya nini? Wanatapakaa au wanatapatapa katika ndoa zetu.
Kuna mtu alisema ya kwamba ndoa mnapokuwa na shida ni baina yako na mume wako.
Naam. Naam.
Usiingize mtu wa tatu.
Asante.
Haswa sasa watu kuna ile tabia, mimi naingiza rafiki yangu, namuomba rafiki yangu ushauri.
Kwanza rafiki yako huyu ambaye unamuomba ushauri ana tajruba? Je, ana ujuzi?
Ndio.
Au ndio yule ambaye anakusaidia? Wewe ulimwaga tone moja la petroli, yeye anakuja anakuletea gelani mzima.
Na usishangae huenda na yeye anategea kwamba mimi nami niingie hapo.
Naam.
Wewe ukitoka mimi naingia.
Naam.
Mwisho ukija kumwambia mbona ulinifanyia hivi, anakuambia si wewe mwenyewe ni akili yako, ulikuwa una akili utunze ndoa yako.
Naam, sasa hapo ndio tunaambiwa tuwe makini.
Ndio.
Tuwe rubani wazuri. Ukiwa rubani wazuri, na katika moja katika misingi ya ndoa ni mtu kuweka siri zake. Mtu kuweka siri zake. Unajua mtu, mambo ya siri ni kitu ambacho ni muhimu sana na ambacho tunaona kaa ni kitu cha kawaida.
Kila kitu ambacho kimetokea jana, unachukua miguu, mtu wa kwanza ushampigia mama ndani ya nyumba. Kama ni mafanikio yako kheri, hata mafanikio yako mengine unaambia afiche.
Kweli.
Mafanikio yako mwenyewe, sio kila kitu lazima uambie watu. Sio kila kitu lazima uambie watu. Subiria haya mafanikio uone yanafika wapi. So unakuja unayatangaza kila sehemu. Ukiona wewe mwenyewe hata yani hauwezi kuvumilia, jaribu kuchukua hata kitabu, andika mambo yako mwenyewe. Hapo unazungumza wewe na nafsi yako. Nafsi yako yenyewe inakuwa ndio kama rafiki yako. Ongea na nafsi yako. Aya, na kama unataka kweli umeshindwa kuvumilia kuweka ile siri yako, tafuta mtu ambaye anafahamika, mtu ambaye anaaminika, mtu ambaye anaeleweka, mtu ambaye ana mazoea ya kuweka siri. Maanake unaambiwa mara nyingi siri ni ya watu wangapi?
Wawili.
Siri ni ya watu wawili au ni ya mtu mmoja?
Mtu mmoja.
Siri ni ya mtu mmoja. Akiingia wa pili anaingia na watatu. Na akiingia watatu, khalas. Sasa pale siri hamna tena.
Lakini kwa wanandoa jamani, siri sitakuwa ni watu wawili.
Sasa pale wanandoa hawana tena cha siri. Wanandoa hawana cha siri.
Naam.
Manake wewe ni nafsi yangu na mimi ni nafsi yako.
Naam.
Sasa wakati wewe ni nafsi yangu na mimi ni nafsi yako, siri gani tuko nayo pale?
Kweli hakuna siri.
Hamna siri. Kwa hivyo ile itu siri ni nyinyi wenyewe, mazungumzo yenu nini, yani hiyo haitwi siri baina ya wanandoa. Wanandoa ni nafsi moja.
Ndio.
Naona. Na ndio tukaambiwa hata katika haya ambayo tumeisoma, tukaona pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia nini? Anna khalaqa lakum min anfusakum. Nafsi, katika nafsi zenu Mwenyezi Mungu akaonyesha maumbile yake, akatuumba sisi wenyewe, akatuumba kutokana na, yani tukawa kitu kimoja, mume na mke. Aya, litaskunu ilaiha wajaala bainahum wajaala bainahum mawaddatan.
Mawaddatan wa
Samahani kidogo tuiangalie yenyewe tusije tukaisoma kimakosa.
Naam.
Aha, wajaala bainakum mawaddata wa rahma.
Naam.
Unaona? Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu ameweka zile zimekuwa nafsi, yani zile zimekuwa ni nafsi moja.
Ndiyo.
Mume na mke anakuwa ni nafsi moja. Kwa hivyo pale wewe mwanamke au wewe mwanamme, wewe ndio utakuja kutoa siri. Maadamu pale siri nyinyi siri amna nyinyi.
Ndiyo.
Lakini siri yenu kama ambayo nyinyi wenyewe tunasema so nyinyi hamwezi kuwa mnaekeana siri.
Ndiyo.
Lakini wewe umeichukua umeitoa nje. Na umeitoa kwa mtu ambaye hajui kuweka siri.
Ndiyo.
Na ndio tunaambiwa someni marafiki zenu ni nani.
Hakika, hakika.
Jueni rafiki yako ni nani ambaye anasubiria uweke mguu wako nje hivi na yeye aweke mguu wake ndani.
Ndani.
Na kuna wakati mwingine ndio hivyo, wewe ambaye unamuelekea yule mtu ambaye kweli yeye yuko katika shida. Na ndio unaona huyo ambaye anakusubiria mguu wako uweke nje na yeye aingie ndani ni mtu aina gani?
Kweli.
Ni mtu aina gani? Wakati mwingine tunatakiwa tuyazingatie. Sio kuangalia tu mimi ni mimi. Tunaangalia nani? Mimi ni mimi.
Nakwambia si kila anayegonga mlango wako anakuja na kheri.
Si kila mtu ambaye anakuja na kheri. Na kuna mwingine anakuja na kheri.
Ndio.
Manake ni mambo ambayo yako katika Uislamu. Tusije tukakafilika.
Ndio.
Siambii wenye ndoa ambao ndio wapya katika ndoa, manake ni mambo ambayo pengine ambao ni wenye ambao ndio wameanza ndoa zao, wakija kusikia ni vitu ambazo zinakuwa ni zenye kuumiza, lakini ni vitu ambazo kwa kweli tunatakiwa tujiandae navyo.
Naam.
Manake mgonga mlango kuonyesha anahitajia.
Ndio.
Anapogonga mlango, lakini sio kusema anasubiria wewe umfungulie mlango utoke yeye aingie.
Naam. Naam.
Unaweza ukamfungulia mlango ukamwambia karibu. Mgeni unaambiwa ni mgeni ni nini? Mgeni ni baraka.
Ndio. Mgeni aje mwenyeji apone.
Asante, mgeni aje mwenyeji apone. Kwa hivyo tunapokuwa katika ndoa zetu ni mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyatarajie yakija na tukubaliane na hali. Wakati mwingine ndio mume ndio wewe mume wako amekuja amefika marhala Anataka kufanya nini? Taadud, kuongeza. Sasa kwenye marhala zile za kuongeza, ni nani ambao wanaruhusiwa kuongeza?
Wanaume.
Ni wanaume. Kwa hivyo mambo kama yale unatakiwa ujue vipi nitakabiliana pia nayo. Hayo ni katika pia changa zingine, changa za moto za ndoa ambazo watu wengi wanalemewa.
Naam, shukran sana
Japokuwa tunatakikana tujitahidi kujua ni halali ya Mwenyezi Mungu.
Hakika, shukran sana, umeweza kuongelea, naamini itakuwa mada ambayo ni nzuri sana siku nyingine tukiweza kuiongelea, hasa kuhusiana na wanawake kuweza kukabiliana na changamoto ima za ukewenza.
Naam.
Insha Allah, shukran sana.
Inshallah, inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye ustadha wetu, alhamdulillah, ameweza kutuelezea mengi. Changamoto ni nyingi sana, lakini naamini ameweza kuelezea kadhaa ambazo wewe unapaswa kuweza kuzifahamu na ni mengi ambayo unafaa kuyaweza kuyasoma, na insha Allah anasema kwamba kabla uingie katika ndoa ni vizuri sana kufahamu misingi ya ndoa, na ukifahamu misingi ya ndoa ama ukiwa na ufahamu wa changamoto na yapi ambayo anaweza kufanya ukuze ndoa yako, basi itakuwa ni rahisi sana wewe kuweza kutimiza wajibu huu na kuwa katika njia ambayo ni sahihi. Na insha Allah, mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.